Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, location hapa ikiwa inasoma United States of Arabia, yani Dubai. Moja ya post ambayo ameiposti Hamisa Mobetto akimjibu Zuhura baada tu ya kumwambia Diamond Platnumz kuwa hajapenda makalio, amekipenda kifua. Hamisa na yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha zake mbili, ameposti kifua chake, ameposti makalio yake na kuandika ujumbe ambao umezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Mpenzi wa Hamisa Mobetto ni kama mpenzi wa Zuhura. Amekuja na kusema kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua, akaweka emoji za kucheka. Amefuata makalio, hajakipenda kifua, kisha akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Ulikuwa ni ujumbe wa Zuhura kwenda kwa Diamond Platnumz akisema kwamba Diamond hajapenda makalio, amekipenda kifua chake. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya ujumbe huu wa Hamisa Mobetto kupost katika ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba kipenzi chake nyonga mkaliaini wake hajapenda makalio, amekipenda kifua chake. Lakini huyu hapa akaja Mashlove akaja akasema kwamba huyu demu wake nani jamani, akaweka emoji za makopakopa. Hamisa Mobetto akamtagi akasema kwamba kakufanyeje mai huyu demu. Lakini huyu hapa Muna Love akasema tajiri. Hamisa Mobetto akamtagi akasema kwamba nipo naunga mkono juhudi zako tajiri, nipo naunga mkono juhudi zako tajiri. Lakini huyu hapa akasema da, mimi ataniua huyu. Lakini Hamisa Mobetto akasema tulia Zakayo. Lakini huyu hapa akasema kwamba wenzetu mnavifanyeje, mnavifanyeje, sorry, wenzetu vifua mnavifanyeje hadi vinasimama wakati mmezaa. Akaweka emoji za kulia, wenzetu wanavifanyeje vifua? Huyu anauliza mdau huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanaompenda Hamisa Mobetto like zote hapa jamani, lakini everything. Lakini huyu hapa akasema I love you. Lakini huyu hapa akasema my babe, lakini my love. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa wanaomjua Hamisa live, hii ndo sura yake au filter, kama sura yake na nguo yake, basi kisu cha buchani hiki kinazeeka na makali yake jamani. Lakini huna baya Hamisa wetu, kweli amekipenda kifua. Lakini huyu hapa akasema kwamba my pet, my baby, my sweetheart, my lover. Lakini huyu akasema, akaweka emoji za makopakopa. Hamisa naye akamtagi akaweka emoji zake za makopakopa. Makolokocho huyu akaja akasema kwamba una balaa kubwa sana, una balaa kubwa sana jamani. Hiki ndicho kifua sasa, sio ule mfuko wa maji ya uhai. Hiki ndo kifua sasa. Sasa hili ni dongo kwenda upande wa pili. Lakini huyu akaja akasema kwamba anasema ndio kila ninalomwambia. Lakini huyu hapa akasema kwamba Majizo alitumia kigezo gani akamuoa Lulu? Majizo alitumia kigezo gani mpaka kumuoa Lulu? Lakini akaendelea kusema kwamba kifua nyundo kaachia piskali kama hii, akaenda kuchukua fupi nyundo. Lakini we, hizo ndio epo jamani, mpaka nimecheka, nimetamani leo silali. Lakini huyu hapa akaja akasema tumepata picha ya kufanyia mambo yetu. Mambo gani tena haya jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba Esma akasema mwe mnafanya lace color remover. Lakini huyu akasema kwamba jamani, tunanenepa, tunampenda huyu mrembo, mkono juu, akaweka emoji za mikono juu, nampenda sana haswa akiwa na fulani, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, akiwa na fulani. Nani jamani? Tujuze, unampenda Hamisa akiwa na nani? Akiwa na Chibu au akiwa na Majizo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema, mbona una vyote jamani, una makalio na una kifua. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akamtaji Diamond Platnumz akasema lazima anaumia anavyoona hivi shape original kutoka kwa Mungu. I love you Misa wangu. Yaani unaambiwa Diamond Platnumz anaumia kinomanoma anavyoona shape OG kutoka kwa Mungu, afu analo Hamisa Mobetto, afu ashampiga chini. Dia X huyu kipenzi Hamisa Mobetto akaweka emoji za makopakopa. Hakika wanaume kwa kila kitu, na kupenda vile ulivyo tu mai wangu kipenzi changu. Lakini huyu akasema kwamba wai Hamisa kipenzi changu, wabongo sema hawataki kukuonyesha eti utavimba. Wahi Hamisa kipenzi changu, wabongo hataki kukupa heshima yako, wanahisi utawavimbia kama watu wengine wanavyowavimbia. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moziviva Presenter.